Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo rafiki yangu. Leo nahitaji tujifunze kitu kitakachoweza kutusaidia linapokuja swala la uchumba kuelekea ndoa kwa kaka au dada. Maandiko yanasema mwanaume ataacha wazazi wake na ataambatana na mke wake, wote watakuwa kitu kimoja na si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Lakini pia maandiko yanasema uzuri ni ubatili, lakini mtu mcha Mungu ndiye atakayeheshimika kwenye mahusiano. Sasa mamilioni ya watu leo hawajui kanuni na wanajikuta wanapoteza ile heshima na thamani, na ni kitu ambacho kinawatesa. Wengine wamedhalilishwa, wengine wametumiwa, wengine wameharibiwa, ni wanaume, ni wanawake. Mambo hayafai kabisa. Leo tuna topic Mungu anayotaka tujifunze. Je, umezalishwa lakini pia umetumiwa au umehonga wanawake au wanaume, lakini umetelekezwa, umeteswa? Ni dada umezalishwa au umetumiwa? Ni kaka umehonga hadi kuchanganyikiwa, lakini hakuna chochote cha maana umepata kwenye maisha. Shida au chanzo cha matatizo makubwa sana ni haya hapa. Cha kwanza, huna misimamo kwenye maisha yako. Unawapa watu wanachokihitaji wewe kabla ya kupata unachotaka. Unataka ndoa, lakini umekimbilia kutoa zinaa, umekimbilia kutoa fedha na kuhonga kupitiliza, wewe hujapata ndoa. Kwa hiyo mtu akishapata anachokihitaji anaishia mitini, na unaanza kustruggle na kusweat sweat tu. Lakini cha pili ni tamaa yako. Inawezekana tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima vimekutawala. Unahitaji uhongwe, unahitaji uanze kulelewa kama mtoto mdogo, unaanza kuwategemea wanaume kama wazazi wako. Au wewe ni baba, huna mambo ya kufanya, unatafuta mashuga mami ili wakuhonge, wakupe fedha. Sasa ukiwa ni mtu wa tamaa au ni kaka unahitaji, unapenda zinaa sana, kwa mwisho wa mwisho utajikuta kila wakati utakuwa unahonga na unawapata watu wasio sahihi. Au ni dada unatoa mwili wako, unaachilia mwili wako kwa sababu ya tamaa ya fedha, unakaa unahonga kila mwanaume, unajiachia bwi bwi bwi. Hayo yote ni majanga ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni ile scarcity mindset. Unaogopa kwamba nitakosa, kwa hiyo uko tayari kujiachia na kujizuia kwake, unashindikana kwa sababu unahisi oh, nikimkatalia inakuwaje? Je, asiponioa? Lakini jiulize, je, ukimpa asikuoe ni nini? Ni bora nini? Ni wakati gani umedhalilika? Ukiwa umempa tendo au hujampa? Ukiwa umemhonga au hujamhonga? Kwa hiyo wengi tunakimbilia kutoa ili tupate, lakini mtu wa kweli hahitaji kitu chochote kwako kwanza. Anachokuwa anahitaji ni ndoa. Ukiona mwenzi yeye anakimbilia vitu, jua baada ya kupata anachokihitaji atakutelekeza au atakuacha. Lakini kitu cha nne ni utegemezi. Ni mtu ambaye sasa umemgeuza kama kitega uchumi, hujisimamii, huna kitu cha kufanya, unataka akulee kama mtoto usiye na mikono au kama mgonjwa au kama mlemavu unayesukuma kwenye wheelchair. Umekuwa ni tegemezi kwa mchumba wako, umekuwa tegemezi kwa mpenzi wako. Haya yote utajuta. Kwa sababu gani? Chochote unachokitegemea ina maana kina mandate juu yako na kinaweza kukuendesha kama gari bovu. Lakini tano ni kukosa maono. Huna maono, kwa hiyo wewe mapenzi yamesha tawala. Ni kama vile kitabu cha Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe. Unapokuwa unaendekeza mapenzi kama chakula, jua moja kwa moja utapoteza vitu vya thamani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, huna hofu tena na Mungu. Ni mtu ambaye unazini, ni mtu ambaye unajimwaga bwii, ni mtu ambaye unahonga titititi, ni mtu ambaye unafanya mambo ya ajabu. Wengine sasa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Wengine sasa wanashinda kwenye gesti, kwenye madisko, kwenye mambo machafu. Ni kwa sababu umeangalia mitaani au mitandaoni, na wewe unaiga, unakopi na kupesti tu kila uchafu wowote. Kumbuka, ukiwa hauna hofu na Mungu, umeshatengeneza laana ya maisha yako. Wengi wataishia jehanamu kwa sababu ya maisha ya muda mfupi. Kumbuka, mapenzi ni kitu cha muda mfupi, lakini Mungu ni wa milele. Na kumbuka, unapomtegemea ukafuata sheria yake, ana uwezo wa kutengeneza njia na kukuboreshea hatima na kukupa kitu sahihi. Lakini kwa sababu wengi tuna tamaa za miili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, hatuna muda tena na Mungu.
Tuko tayari kuzini kwenye uchumba, tuko tena tayari kuzini kwenye makanisa. Ni wachumba mpo makanisani, lakini zinaa imeshakuwa ni chakula chenu cha kila siku, na mnaishi wote, na wakati hamjaoana, haujatolewa mahari, dada unajiachia bwii kama kitu cha bure. Kaka unatoa fedha, unahonga hadi makampuni na makampuni, wengine wanawajengea nyumba, wengine wanafanya vitu vya ajabu. Hayo yote yatakutokea puani. Wengine wamefikia hatua unashangaa unagharimia vitu vikubwa kwa mtu ambaye hujaingiza ndani ya ndoa. Lakini kitu cha saba, unahisi kila anayesema anakupenda au kila anayesema atakuoa yuko serious. Kwa hiyo akishakwambia tu unaanza kujimimina kama unga wa ulezi. Kumbuka rafiki yangu, utatumiwa, utaachwa, au utaibiwa na kuhonga, utaachwa. Lakini nane, unahisi kumpa ngono au mtoto ndo tiketi ya kuolewa au kupendwa. Wadada wengi wamechanganyikiwa, anapokuwa kaka hajamuonesha anaishi nyumba gani au anakaa wapi, anahisi hanipendi. Kama hajakuomba zinaa, unahisi hakupendi. Kama hajakwambia umzalie, unahisi hakupendi. Unabugi na utatumiwa, mwisho wa mwisho utaanza kutulilia na kusaga meno. Kumbuka, usipobana mwili wako ukabana thamani ya maisha yako, ukawa tayari kujilinda na kujitunza, shetani ataharibu maisha yako. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Usipotunza maisha yako na kujali hatima yako, hakuna anayethamini hapa duniani. Utatumika, utadhalilika, mwisho wa mwisho utatelekezwa. Utaanza kusema oh, Mungu hanipendi. Kumbe wewe mwenyewe umejiachia kama njugu mawe. Rafiki yangu, anza kutafakari thamani ya maisha yako, usije ukawa ni mtu ambaye utatumika, mwisho wa mwisho unatelekezwa. 10, hujui unataka nini kwenye mahusiano. Umempata mtu unaona hana dalili ya ndoa, lakini bado unahangaika, unapiga misimu, unatuma message, oh, uko wapi, si nini, na mtu mwenyewe hajawahi kukwambia atakuoa lini, na ukifuatilia unaona hana mpango. Kumbuka, chochote ambacho hakiko wazi hicho si sahihi. Usije ukachanganyikiwa kwa sababu oh, hajaniambia, hatujajadili, huenda ipo siku. Usipoweka wazi unataka nini, utajikuta umepanda gari linaloenda Jamaika wakati kumbe ulikuwa unaenda Uswizi. Utapoteza kila kitu, utatumiwa kila wakati na utahonga, mwisho wa mwisho utaweka vidole puani. Lakini 11, muda wa ndoa kama wewe ni bado, alafu unajiachia, unategemea nini? Unamkuta mdada au mkaka, labda ni ndoa, ana bado miaka 3 mbele, lakini leo anapambana kuingia kwenye mahusiano. Je, kumbuka mwili wako unaoutumia kwa yule, siku yeye akikutumia maziwa yakalala, viungo vyako vikachoka, au kaka ukawa umeshapoteza thamani, umeshahonga, umeshafilisiwa, hivi mwisho wa mwisho kule utakakoelekea unaelekea wapi? Lakini kumbuka, baraka ya Mungu ikishaondoka kwenye maisha yako, unategemea ni kitu gani kitakuthamini? Ndio maana wengi leo wananipigia simu, wanalia, oh, hatuna ndoa, mara oh, tunasalitiwa. Lakini jiulize, je, unafuata kanuni ya Mungu? Unatunza mwili wako na thamani yako, au unajiachia kama biashara ya karanga? Kumbuka, usipothamini maisha yako, kila kitu kitakuja kikutumie na utapoteza thamani na utapoteza mafanikio yako. Lakini kitu cha 12, hujui kanuni sahihi za uchumba na kanuni za ndoa. Kama unataka vitabu juu ya hilo, usiache kunitafuta. Nina kanuni, lakini pia tuna utaratibu ambao utaufuata. Kama unataka ndani ya sekunde tu upate mchumba, au ndani ya wiki moja, au ndani ya mwezi mmoja uoe au kuolewa kirahisi, hayo yote yanawezekana. Wengi nimewasaidia wamepata matokeo, kwa sababu kumbuka, unapojua maarifa hauwezi ukaangamia na utapata matokeo. Ndio maana maandiko yanasema hawajui wafahamu, wanatembea gizani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hosea 4:6, maandiko ya takatifu yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, Yesu anasema nitaukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo jifunze, elewa na fahamu, alafu ili upate matokeo. Lakini mwisho kabisa, hujui na hauna maadili yanayompendeza Mungu, yani hujithamini. Kwa kama hujithamini, unashangaa roho wa shetani, roho wa zinaa, roho wa kupoteza, roho wa kukosa mvuto, roho wa kukataliwa, roho wa kutumiwa na kuachwa, roho wa kudharishwa na kuachwa, zinaanza kukuandama. Kumbuka hatima ya maisha yako yanahitaji nidhamu binafsi, yanahitaji kujali thamani yako. Leo ni kwa sababu ya mihisia ya kimapenzi mapenzi, wengi wameachia mwili wao, wengi wametumiwa na kutelekezwa, wengi wamedhalishwa na kutelekezwa, wengi wametelekezwa kwenye ndoa kwa sababu ya kushindwa kujua thamani yao na kujua kanuni za ndoa na uchumba. Ukinitafuta utapata matokeo, lakini pia tuna seminars, lakini pia na mafundisho, tunazunguka kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo kama una kanisa au una sehemu unataka training kwa watu wako, basi usiache kuwasiliana na mimi, namba ya simu iko pale. Lakini pia ni shuleni, una shule au una kitu chochote au mahafali au chochote unataka nije ili niwafundishe watu, basi usipoteze hiyo nafasi, ina maana tutaongea, unitafute. Lakini pia kumbuka, ukija hapa shuleni, ina maana au ukija hapa madhabahuni, tupo Kimara Korogwe, ina maana utafundishwa bure na utapata semina bure, lakini pia utapata matokeo bure, na kama unahitaji kuombewa, basi utaombewa bure pia. Lakini yote kwa yote, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kitu kikuu cha yote ni ishara ya kumjua Mungu na kumtegemea yeye, maana yeye ndo anayeweza kutengeneza njia kubwa, na mimi nitakufundisha mengi, nitakufungulia mengi, utaelewa mengi, na hapo ndipo utajua kumbe nilikuwa na book na ndo maana nimepoteza muda wa bure. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, Mungu anahitaji akufanikishe. Usiogope. Ndoa unaweza kupata kirahisi, mchumba unaweza kupata kirahisi, lakini maumivu ya mapenzi yanaweza kuondoka kirahisi, utajiri na mafanikio unaweza kupata kirahisi, mbingu unaweza kuiona kirahisi, na kumpendeza Yesu unaweza kumpendeza kirahisi. Ninawapenda, I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.